Wananchi wa kijiji Buchulago kata Bugorola wilayani Missenyi mkoani Kagera wameiomba serikali kupitia kwa wakala wa umeme vijijini REA kuwarejeshea huduma ya umeme, na hii ni baada ya nguzo kuungua moto na kukaa kwa muda bila umeme.
Pale inapofungwa sijui waya ndogo ndio ilipokuwa inaanza kuwaka, inawaka, inawaka karibu hapa, akaiona, akawapigia TANESCO.
Wakizungumza na Daily News Digital, wananchi hao wamesema kuwa tangu nguzo hizo ziungue moto hawajapata umeme, hali inayopelekea kukosa huduma muhimu.
Tuliamka saa 12 tukakuta nguzo inaungua. Tukamwambia mwenyekiti wa kitongoji na mwenyewe yuko karibu hapo naiona, akasema ngoja niwapigie. Akawapigia wa TANESCO wakaja wakazima wenyewe. Walizima kule alafu wakarudi wakachota maji wakaimwagilia. Tarehe 12 ndo iliungua. Tangia hapa hatuna umeme hadi hivi sasa. Sisi tunaomba watuongezee bidii ili tupate umeme na sisi.
Shida watu kutopata umeme, wanalalamika kutopata umeme. Halafu kingine kuanguka nguzo, hawajafika labda kuangalia, sijui kama umefika. Hiyo ni changamoto ya kijiji.
Akitoa ufafanuzi wa changamoto hiyo, mhandisi wa miradi mkoa Kagera Seif Abdul amesema kuwa tayari hatua zishaanza kuchukuliwa za kuhakikisha huduma ya umeme inarejea katika kata hiyo.
Tulifika eneo la tukio na tukaona uharibifu huo, na hususan uharibifu huo ulisababishwa na moto, ambapo jumla ya nguzo 6 zimeungua, na tuliwasiliana na mkandarasi, tulimpa maelekezo, ameyafanyia kazi, nguzo zimeshafika saiti, ambapo ndani ya muda mfupi hali ya umeme ya kijiji cha Bugorola itatengemaa kwa kuwa mafundi wetu wanaendelea na kazi.
Pia amewataka wananchi wanaojihusisha na shughuli za kilimo na ufugaji kutochoma nyika, kwani madhara yake ni makubwa, ikiwemo hasara kwa serikali na ajali zinazoweza kusababisha vifo.
Kumekuwa kukitokea changamoto ya uharibifu wa miundombinu ya umeme, ambapo inatokeaga wakati wa maandalizi ya mashamba, aidha kwa wakulima au wafugaji, kuchoma maeneo ambayo miundombinu yetu inapita. Kwa hiyo tumekuwa mara kwa mara tunatoa elimu kwa wananchi kuhusiana na jambo hilo, na pia tumechukua jitihada binafsi kuhakikisha tunasafishia njia za umeme ili hata kama moto umetokea kwa dharura usiathiri miundombinu yetu. Kwa hiyo tunasisitiza pia kwa wananchi kuhakikisha kuwa wakati wanaandaa mashamba wajaribu au wafanye jitihada binafsi kuhakikisha haiathiri miundombinu ya umeme, kwa sababu kufanya hivyo kunaleta athari kubwa katika kukatika kwa umeme. Pia inaweza ikasababisha ajali, kama vile inaweza ikasababisha kifo endapo nguzo itaungua halafu ikawa na umeme.
Katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati, Mhandisi Seif amesema kuwa mkoa wa Kagera una jumla ya miradi ya kimkakati mitano inayoendelea kutekelezwa, huku vijiji 654 kati ya vijiji 662 tayari vimeshapelekewa umeme.